Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna methali inayosema
There is a saying that there is a proverb that says,
kila king'aacho si dhahabu,
not every that glitters is gold,
lakini kuna uhalisia wa haki
but there is a rightful meaning that is saying that the reality of a something.
unaosema uhalisia wa jambo, na kuna vingine huwa ni dhahabu.
And there are things which are actual gold.
Karibu katika makala yetu ya leo
And welcome to today's documentary,
iliyoandaliwa na mimi mtumishi wa Mungu Daniel Kitua
which is prepared by me, I, Daniel Kitua,
na kuletewa kwako kwa tafsiri ya Kiingereza na Frank Maganga.
and interpreted by Frank Maganga.
Karibu tujifundishe.
Welcome for we to learn.
Chaneli ya Bado Kuna Ushindi TV
Our channel, Bado Kuna Ushindi TV,
ni chaneli ya maarifa,
is a channel for knowledge.
chaneli ya kukupa ufahamu
Is for it to bring you knowledge
na kukupeleka karibu na baraka zako
and to take you towards your blessings
kwenye misingi ya kimungu,
in all godly foundations,
kwa sababu kila kitu kina majibu katika Biblia.
because everything has answers in the Bible.
Leo katika makala ya leo
And today's documentary
tutakwenda kuangalia makala ya kabila fulani linaloitwa Wachaga.
will look deeply into Chaga people.
Kichwa cha makala yetu kinasema
And the title of our documentary,
siri usioifahamu nyuma ya safari za Wachaga kila Disemba,
it says, The Unknown Secret Behind the Journeys of Chaga People Every December,
mali na nguvu ya milima ya kaskazini.
the Wealth and the Power of the Northern Mountains.
Katika kilele cha mlima Kilimanjaro,
In the peak of the Mount Kilimanjaro,
mahali ambapo mawingu yanabusiana na ardhi,
where the cloud kisses the earth,
kuna siri iliyofichwa kwa karne nyingi,
there lies a secret hidden for centuries,
siri ambayo haijaandikwa kwenye vitabu vya historia,
a secret that is not written in the history books,
bali imechongwa kwenye mioyo ya watu wa milimani.
but is carved into the hearts of the people of the mountain.
Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini kila Disemba inapowadia
Have you ever wondered why every December
kuna nguvu
there is a magnetic force,
sumaku inayovuta maelfu ya watu
a magnetic force that draws thousands of people
kutoka kila pembe ya dunia kuelekea kaskazini?
from every corner of the world towards the north?
Hii si safari ya mapumziko tu,
This is not just an holiday trip.
ni hija ya kurejesha agano na nguvu, mali na asili.
It's the journey to restore the covenant of power, wealth, and nature.
Makala haya yanakwenda kufunua pazia la maisha ya Wachaga,
And this article will unveil the curtains of the life of the Wachaga people,
jamii ambayo iligeuza mateso ya baridi kuwa vazi la heshima
a community that has turned the hardship of extreme cold into garment of honor,
na ugumu wa miteremko ya milima kuwa ngazi ya mafanikio ya kiuchumi.
and the challenges of the mountain slopes into the ladder of economic success.
Hapa tutachimbua jinsi jiografia ya kaskazini inavyoshabihiana na misingi ya kibibilia ya mahali pa juu,
Here we will explore how the geography of the northern resonates with the biblical foundations of the high place,
na jinsi software ya akili ya mlimani inavyofanya kazi hata kwa mtoto aliyezaliwa mbali na milima hiyo.
and how the software of the mountain intelligence operates even for a child born from all these mountains.
Je, ni bahati ya kijiografia au kanuni ya kiungu iliyojificha kwenye umoja wa kifamilia wa mfumo wa Kihamba?
Is it geographical luck, or is a divine principle hidden in the family unity and the Kihamba system?
Jiandae kufahamu jinsi madhara ya kutengwa na mazingira magumu yanavyogeuka kuwa baraka ya ushindi na ustahimilivu usiotikisika.
Prepare to understand how effects of isolation in harsh environments have turned into the blessings of resilience and unwavering competitiveness.
Hii si makala tu, ni uchunguzi wa nguvu ya kaskazini,
This is not just an article, it's an exploration of the power of the North.
nguvu inayothibitisha kuwa mafanikio si tukio la bahati, bali ni matokeo ya upatanifu kati ya eneo asili na kanuni za kiungu.
It's a power of that proves success is not just a matter of success or of luck, but the results of alignment between location, nature, and divine principle.
Karibu katika safari ya kuifungua siri ya mafanikio na nguvu ya ajabu ya watu wa milimani.
Welcome to the journey of unlocking the secrets of success and the wondrous power of the mountain people.
Sasa tunaingia ndani zaidi katika chumba cha siri cha fikra za milimani.
Indeed, let us deep deeper into the secret chamber of people of thoughts.
Sehemu hii itachambua jinsi mazingira yanavyounda
This section will analyze how the environment shapes
mfumo wa uendeshaji wa akili
the operating system behind the mind
ya kila kijana wa Kichaga kabla hata hajaanza safari ya kutafuta maisha.
of every Chaga youth before even beginning the journey to seek livelihood.
Sehemu ya kwanza, saikolojia ya mlimani na software ya ushindi.
The first part, mountain psychology and the winning software.
Ili kumwelewa Mchaga, hupaswi kuangalia kile anachomiliki, bali unapaswa kuangalia macho ya ndani yanayotumia kuona ulimwengu.
To understand the Chaga people, you not look at what they possess, but rather at the inner eyes they use to perceive the world.
Saikolojia ya mlimani si nadharia, ni mfumo wa kibiolojia na akili umejengwa na mambo makuu matatu.
The mountain psychology is not just a theory, it's a biological and mental system constructed on the three main elements.
Jambo la kwanza, mtazamo wa kuelekea juu.
And the first one is the upward gaze.
Tangu mtoto anazaliwa,
Since birth,
mtoto wa mlimani anakuwa akitazama juu.
a mountain child grows looking up.
Macho hayaishiwi na upeo wa macho tambarare. Anajua kuwa kila kufika kileleni ni lazima kupanda.
Their eyes are not dazzled by the flat horizon. They understand that to reach the summit, they must climb.
Siri ya mafanikio yao. Hii inatengeneza akili, shauku ya juu katika saikolojia. Watu wanaoishi mlimani huamini kuwa hakuna kikomo.
The secret of success? This creates a mindset of ambition. In psychology, mountain dwellers believe there are no limits.
Kijana wa Kichaga haandaliwi kuwa mfanyakazi tu, bali anaandaliwa kuwa mmiliki.
A Chaga youth is not just conditioned to be a worker, but is prepared to be an owner.
Kwao Wachaga mteremko si kikwazo, bali ni sehemu ya njia inayoelekea kwenye kilele.
For them, a descent is not an obstacle, it is a path towards summit.
Jambo la pili, kanuni ya uhaba na uwindaji.
And the second principle, this is the principle of scarcity and hunting.
Mlima una sifa moja ya ukatili. Ardhi haiongezeki,
The mountain has one cruel feature: the land does not expand.
tofauti na bondeni ambapo unaweza kusogeza mpaka wa shamba kwa urahisi. Mlimani kila nchi ina mwenyewe na imepimwa kwa mawe ya urithi,
Unlike in the valley where one can easily shift the boundary of a farm, in the mountain every inch is owned and measured by the heirlooms.
na hiyo hali huwaandaa vijana.
And that prepares the youth.
Hali hii humfundisha kijana tangu akiwa na miaka 7 kuwa rasilimali ni chache na ushindani ni mkali,
This situation teaches the child from the age of 7 the resources and the scarce and competition is fierce.
na hali hiyo inasababisha matokeo yafuatayo.
And the outcome brings several things.
Inazaa tabia ya uwindaji. Anajua kuwa asipopambana kihamba hakimtoshi.
This breed an aggressive hunting instinct. They know if they do not fight, the Kihamba does not suffice them.
Hii ndiyo siri inayomfanya Mchaga awe tayari kwenda popote, iwe ni kwa urahisi wa kuvuka kuta za biashara za Kariakoo au mitaa ya New York, akiwa na njaa ya kumiliki, kwa sababu anajua nyumbani ardhi imebana.
This is a secret that makes the Chaga people they're too ready to go anywhere, be it business world of the Kariakoo or the streets in the New York, hungry to own because they know land is limited at home.
Jambo la tatu, nidhamu ya miteremko.
The third thing, the mountain discipline.
Maisha ya mlimani yanahitaji hesabu.
Mountain life requires calculations.
Ukiyakanyaga vibaya kwenye mteremko unaanguka.
And if you step incorrectly on the slope, you fall.
Ukichelewa kupanda mbegu kabla ya baridi kali unakufa njaa.
If you delay planting seed before the harsh cold, you starve.
Na hii inasababisha Wachaga kuwa washindani katika ulimwengu.
And this makes them to be very competitive in the world.
Inawajengea nidhamu ya muda na akiba.
This creates the discipline of time and saving.
Kijana wa Kichaga anafundishwa kuwa leo ni maandalizi ya kesho.
The Chaga youth are told that today is the preparation of tomorrow.
Leo ni maandalizi ya kesho.
Today is the preparation of tomorrow.
Mchaga anapokuwa
If they keep growing up,
anajua leo ni maandalizi ya kesho.
they know they prepare for tomorrow.
Anakuwa anaishi maisha yasiyo na anasa wala kupoteza muda kwa sababu ya msimu wa baridi,
They do not indulge in wasting time because the winter season, oh, the hard times, is merciless.
huku akijua nyakati ngumu huwa hazina huruma.
Knowing that the hard times have no mercy.
Hii ndiyo saikolojia inayomfanya Mchaga awe na akiba ya siri na nidhamu ya fedha inayowashangaza wengine.
And this is a psychology that gives them a secret saving and a surprising discipline of money.
Jambo la nne,
The fourth one,
baraka ya mateso.
the blessing of suffering.
Baridi ya kaskazini na ugumu wa kubeba mizigo kwenye miinuko si mateso, bali ni jimu ya kisaikolojia.
The northern cold and the hardship of carrying loads on steep inclines are not suffering. They are the physical, psychological gym.
Siri ya Mchaga akifika mjini, kazi yoyote anayoiona ni nyepesi kulinganisha na kubeba mizigo, majani ya ng'ombe kwenye miteremko ya milima karibia yenye sentigredi 45.
The secret is when the Chaga man arrives in the city, any job seems easy compared to the carrying a cattle fodder on a 45-degree slope.
Mateso ya mlimani yanamtengenezea Mchaga ngozi ngumu.
The mountain suffering creates thick skin.
Hawezi kukata tamaa kwa dhoruba ndogo za biashara, kwa sababu babu zake walishinda dhoruba za barafu za mlima Kibo.
They cannot despair from small business storms because their ancestors overcame the icy storms of Kibo.
Saikolojia ya mlimani inamwandaa kijana wa Kichaga kuwa Spartan wa kiuchumi.
The mountain psychology prepares the youth to be economic Spartans.
Spartan wa kiuchumi ni mtu ambaye ameandaliwa kisaikolojia kupata utajiri kupitia kazi ngumu,
The economic Spartan is someone who has been psychologically prepared to gain wealth through hard work,
akiba ya kikatili na kutokukubali kushindwa,
brutal saving, and refuse to fail,
bila kujali mazingira yanayomzunguka ni magumu kiasi gani.
regardless of how harsh the surrounding environment is.
Haendi mjini kutafuta kazi,
They don't go to the city to seek job.
anaenda mjini kutafuta koloni na fursa.
They go to the city to colonize opportunities.
Kwa Mchaga ulimwengu ni mlima mrefu unaohitaji pumzi,
For the Chaga people, the mountain is too tall that requiring breath,
viatu imara na akili ya kutangulia mbele ya wengine.
strong shoes, and the mind that is anticipates ahead of others.
Sparta ni neno lililotolewa kutoka jina la kijeshi la Ugiriki ya kale
Sparta is a term derived from the name of the ancient Greek army,
ambalo lilikuwa na sifa ya kuwa jeshi lenye nidhamu kali, ustahimilivu wa hali ya juu na uwezo wa kushinda vita hata katika mazingira magumu sana.
which was known for its strict discipline, high endurance, and ability to win battles, even in the harsh and most harsh environment.
Spartan wa Kichaga wa kiuchumi.
The economic Spartan,
Spartan wa kiuchumi wa Kichaga inamaanisha ana sifa kuu nne zinazofanana na askari wa Sparta wa Ugiriki, lakini katika uwanja wa fedha na biashara.
An economic Spartan in the Chaga context refers to someone who possesses four primary qualities similar to the Spartan soldiers, but in the realm of finance and businesses.
Jambo la kwanza, nidhamu ya uchumi.
The first thing, iron discipline.
Askari wa Sparta walifunzwa kuishi kwa kidogo na kuvumilia njaa au baridi ili kutimiza lengo la ushindi.
The Spartan soldiers were trained to live with the little and endure hunger and called to achieve victory.
Katika uchumi, Spartan wa kiuchumi ana uwezo wa kuishi maisha duni, kula mlo mmoja, kutokuvaa nguo za gharama, huku akimiliki mamilioni benki, hachezi na mtaji.
In economics,
Kwake nidhamu ya matumizi ni amri, si chaguo.
an economic Spartans can live a poor life, eating one meal per day, not wearing expensive clothes, while owning millions in the bank account,
Jambo la pili,
and they don't play with capital.
Jambo la pili,
The second thing,
ustahimilivu wa maumivu.
resilience.
Spartan hawakukimbia vita kwa sababu ya majeraha.
Spartans do not flee from battle due to injuries.
Katika uchumi, kijana huyu wa Kichaga
In economics, this young person
hakati tamaa biashara inapoyumba.
do not lose hope when business falters.
Anachukulia kufilisika kama jeraha la vita ambalo linamtaka ajipange upya
They view bankruptcy as the battle wound that encouraged them to regroup, not at the end of the journey,
na sio mwisho wa safari.
and not as the end of the journey.
Ana ngozi ngumu dhidi ya dhoruba za soko na hisia au mabadiliko ya uchumi.
They have tough skin against the stock market storms or economic changes.
Jambo la tatu, mafunzo ya tangu utotoni.
And the third thing, early socialization.
Wasparta walianza mafunzo ya vita wakiwa na umri wa miaka 7.
The Spartans began military training at the age of 7.
Katika uchumi, Mchaga anafundishwa biashara akiwa mdogo.
In economics, they
Anaenda dukani kwa mjomba,
learn from the tender age and they go to their uncle's shops.
anajua mahesabu na chenji
They learn how to count change
na anajua thamani ya shilingi kabla hajaanza shule ya msingi.
and they grasp the value of currency before starting primary school.
Hii ni goji ya Kichaga.
Now, this is the Chaga Agoge.
Inamfanya awe mtaalamu wa mzunguko wa fedha tangu akiwa kijana mdogo kabisa.
It makes them to master the money cycle from the younger age.
Jambo la nne, kushinda au kufa.
And the fourth thing, victory or death.
Wamama wa Sparta waliwaambia waume zao,
The Spartan mothers told their sons,
rudi ukiwa umebeba ngao yako au ukiwa umebebwa juu yake.
return with your shield on it, meaning do not flee from the battle.
Maana yake usikimbie vita.
That means never flee from the battle.
Katika uchumi wa Chaga,
In economics, these people,
hii ndiyo siri ya kijana wa kaskazini kwenda mjini.
this is a secret of the northern youth going to the city.
Hawaruhusiwi kurudi nyumbani wakiwa wamefeli.
They are not allowed to return home having failed.
Hawaruhusiwi kurudi nyumbani wakiwa wamefeli.
They are not allowed to return home with failure.
Shinikizo la Disemba
The pressure of December is coming back successful.
ni kurudi na mafanikio, linamlazimisha kuwa mshindi.
That forces them to be winners.
Kurudi kijijini bila mafanikio ni aibu
Returning to the village without success is an embarrassment.
inayomfanya Mchaga apambane kufa na kupona
That makes them to struggle to live or die until it is proven.
mpaka kieleweke. Wachaga ni Waspartani wa kiuchumi.
The Chaga people are the economic Spartans on their land.
Huu ni utajiri wa mtu mmoja.
This is not the wealth of one individual.
Huu sio utajiri wa mtu mmoja, ni utajiri wa mfumo ulioandaliwa na sheria iliyoandikwa na damu na udongo.
It is the wealth of a system safeguarded by an unwritten law of blood and soil.
Siri ya matambiko si kama kitendo cha kishirikina kwao, bali kama mfumo imara wa kijamii na uchumi unaojenga msingi wa mafanikio ya Wachaga.
The secret of these rituals, the Matambiko, is not like act of witchcraft, but rather a robust social and economic system
Jambo la tatu, siri ya matambiko na uhusiano wa mababu.
that builds foundations. Another thing is the secret of these rituals and the connection of ancestors, a professional perspective.
Mtazamo wa kitaaluma. Neno tambiko katika jamii ya Wachaga mara nyingi
The word ritual or Matambiko in Wachaga community
hueleweka vibaya kama uchawi wa watu wa nje,
is often misunderstood as witchcraft by the outsiders.
lakini kupitia darubini ya kiuchunguzi,
But through the lens of scrutiny,
huu ni mfumo wa mtaji wa kijamii
it's a system of social capital
na uunganisho wa kizazi.
and generational connectivity.
Huu ni mchakato wa kisheria na kisaikolojia
This is the legal and psychological process
unaomfanya mtu ajihisi kuwa yuko peke yake,
that makes a person not to feel isolated,
bali ni sehemu ya mnyororo mrefu wa mafanikio unaoanzia kwa wahenga
but rather part a long chain of success that starts from their ancestors and continues through future generations.
na unaendelea kwa vizazi vijavyo. Matambiko humpa Mchaga software ya akili
These rituals provide the Chaga people with mindset software
inayomlazimisha kuwajibika kwa ukoo kulinda heshima ya jina lake.
that compels them to be accountable of their clan and uphold the honor of their name.
Sasa kurejea nyumbani Disemba.
Now returning home in December,
Hii sio safari ya starehe,
this is not luxurious journey.
ni hija ya mtandao wa kiuchumi.
It's a journey of economic connection.
Ibada ya kurejea nyumbani kila mwishoni mwa mwaka
The ritual of returning home every year
ni zaidi ya mapumziko,
is more than just a rest.
ni ibada ya kuunganisha familia na ukoo
It's a ritual connecting families and clans filled with economic significance.
iliyojaa maana ya kiuchumi. Kitaalamu inaitwa capital repatriation
Professionally, it's called capital repatriation
au kurudisha mtaji nyumbani.
or returning back the capital.
Katika kipindi hiki mitandao ya biashara huimarishwa, ambapo waliofanikiwa mjini huwashika mkono wadogo zao.
During this period, the business network are strengthened where those who have succeeded in the city reach out to their younger relatives.
Hapo ndipo siri ya fursa za kibiashara hupitishwa
There is where the secrets of business opportunities are passed down,
na mikataba isiyo rasmi ya kusaidiana hujiendeleza kufungwa chini ya kivuli cha mlima.
and informal agreements of mutual support for development are made under the shadow of the mountains.
Heshima kwa wazee,
The honoring the elders,
uhawilishaji wa hekima na baraka.
the transfer of wisdom and blessings.
Katika utamaduni wa Kichaga,
In the Chaga culture,
mzee ni mlinzi wa data na hekima ya ukoo.
an elder is the guardian of the data and the wisdom of a clan.
Heshima kwa wazee hutumika kama daraja la uhawilishaji wa maarifa kutoka kwa waliotangulia kwenda kwa vijana.
The respect of the elders serves as the bridge for knowledge transfer from the predecessors to the youth.
Hii inatengeneza mfumo ambao vijana hawahitaji kuanza sifuri.
And this makes the system where the youth do not need to start from zero.
Wanapata miongozo ya kimaisha, mbinu za ushindani na mara nyingi mitaji au mali za urithi.
They receive life guides, competitive strategies, and often inherit seed capital or assets.
Hii inawapa kichwa cha kuanzia.
It gives them a significant head start.
Kichwa cha kuanzia kikubwa ukilinganisha na jamii ambazo vijana hujitegemea bila miongozo ya wazee.
A significant head start compared to communities where youth thrive independently without guidance from the elders.
Utambulisho wa Kihamba.
The identity of Kihamba.
Hii ni nanga ya kisaikolojia na usalama wa kudumu wa familia.
And this is a psychological anchor and permanent security. The Kihamba,
Kihamba
this means,
ni ardhi ya asili ya ukoo.
is an ancestral land.
Ni alama ya umiliki, kipande cha dunia ambacho hakihamishiki.
It's a symbol of owning a piece of land that is immovable.
Katika ulimwengu wa biashara, hii inampa mtu nanga ya kisaikolojia.
In the business world, this proves that an individual with the psychological anchor.
Mchaga anapambana mjini akiwa na ujasiri mkubwa kwa
The Chaga confronts urban challenges with the great confidence
sababu anajua kuwa hata akifilisika
because they know even if they face bankruptcy
au dhoruba ya maisha ikimpiga,
or life storms, they have a starting point that cannot be taken away from them.
ana pa kuanzia ambapo hawezi kufukuzwa. Kihamba kinamfanya mwanachama wa ukoo asifanye maamuzi ya kijinga ya kimali,
The Kihamba causes clan members not to do foolish financial decisions,
bali awekeze kwa ajili ya kulinda na kupanua himaya hiyo ya asili.
but to invest towards protecting and expanding that ancestral domain.
Basi Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji wetu na mfuatiliaji wetu.
May the Lord bless you, our follower.
Tutaendelea na sehemu ya pili ya makala hii,
And we'll continue in the second part of this documentary,
nyuma ya siri usiyoifahamu ya kabila la Wachaga.
the unknown secret behind the journey of Chaga people.
Jambo la msingi unalopaswa kulijua,
So the basic things for you to consider, the very vital things to consider.
jambo la msingi unalopaswa kulijua kwamba Mungu ana mpango na watu wote.
That means the Lord has good plan for everyone.
Mungu ana makusudi na mtu yoyote.
He has the special plan to every individual.
Na unapaswa kujua ya kwamba
And you should know this.
mafanikio ya Spartan ya kiuchumi
The economic Sparta and the system of Kihamba is very welcoming.
na mfumo wa Kihamba yanavutia. Lakini Biblia inatukumbusha kuwa
But the Bible is telling us
msingi wa mafanikio yoyote ni muunganiko wa kiungu.
that the foundation Foundation of every success is a divine connectivity
na chanzo cha uzima.
and the source of life.
Mungu anapoyafuta mataifa saba yaliyokuwa nguvu na utajiri mwingi kule katika nchi ya Kanaani,
Once the Lord swipes away all the seven nations, the gigantic one there in Canaan,
ni kwa sababu walikwenda kinyume na kufanya machukizo,
it's because they went against God and they do all the bad things.
kama ilivyoandikwa kwenye Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili.
As written in the book of Deuteronomy, that a warning,
Onyo: ukijenga kihamba chako juu ya machukizo ya kale,
if you create your basics from bad things,
mitambiko na ushirikina,
righteousness and witchcraft,
au dhambi zilizofichwa,
all the secret sins,
mlima hautakulinda.
the mountain won't help you.
Nguvu ya kweli ya kaskazini inapaswa kutakaswa
The power of the northern should be sanctified and to be directed to God Himself.
na kuelekezwa kwa Mungu peke yake. Mungu akubariki wewe uliye Mchaga na usiye Mchaga.
May the Lord bless you. If you are the Chaga or not,
Kumbuka kila eneo lina nguvu yake.
remember everywhere he got his own power,
Tumia hiyo nguvu kwa ajili ya faida na kumtukuza Mungu.
and use that very power to bless and be good to the Lord.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Usiache kutufuatilia.
Remember to follow us.
Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine.
At the end of this channel, of this period, it's the continuation of other sessions.
Baki umebarikiwa.
Remain blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.